Binafsi nashukuru Mungu kukuona kwenye nyumba ya Mungu leo asubuhi. Jipongeze kwa makofi kwa kuja. Amen. Nashukuru Mungu kwa ajili yako, lakini namshukuru Mungu kwa ajili yangu mwenyewe. Niko salama. Mimi pamoja na familia tuko vizuri, tunashukuru Mungu. Lakini pia tunashukuru Mungu kwa ajili ya hali ya hewa, vile ambavyo Mungu ameturuhusu tumfanyie ibada siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nashukuru wote ambao mmepata nafasi ya kuja kanisani kutoka nje ya mji wa Kahama. Inawezekana umetoka nje ya Kahama, ulisikia huduma hii na umekuja. Chukua hatua kuja, Mungu atagusa maisha yako na hautaondoka kama ulivyokuja. Lakini nashukuru kwa ajili ya ratiba zote za kanisa la Mahali Pamoja, vile Mungu anaendelea kututendea jambo. Tulitangaza zamani kidogo kwa habari ya kupata walimu wa kutusaidia kufundisha watoto wetu kanisa. Tuangalie neno kidogo. Calvary tunakwenda na mambo yote. Tunakwenda na uponyaji, lakini pia tunakwenda na utakatifu ili twende mbinguni, lakini pia tunakwenda na ujasiriamali. Tunasema watu wakiabudu Calvary marufuku kuwa maskini. Mtu aseme amen kwa sababu umaskini unautaka. Tumesema hivi, marufuku kuwa maskini kwa imani. Kwa hiyo ukisali Calvary, haya mambo ya msingi lazima yawe maisha yako. Lazima ujiandae kwenda mbinguni kwa sababu tunakueleza neno la kweli. Kwa hiyo tunakwenda na mambo yote. Tutahubiri utakatifu, lakini pia tutazungumza habari ya uponyaji, lakini pia tutazungumza watu kumiliki uchumi. Asubuhi ya leo nitazungumza jukumu la mwamini, jukumu la mwamini ama mtu aliyeokoka. Jukumu lake ni nini? Nitazungumza kwenye ile sura ya mambo 14 ambayo nimeshatangulia kuyazungumza tangu wiki iliyopita, lakini na leo nitasisitiza kidogo. Nitasisitiza. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza na mstari wa kwanza.
Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa kwanza.
Amen.
Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo
hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Mungu akaumba mbingu na nchi.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, Barikiwe. Huyo ni Mungu. Na mambo matatu ya msingi ambayo nataka nikupe. Jambo la kwanza, kusudia. Andika hivyo. Alafu ndani udhamirie. Alafu namba 3, tenda. Kusudia, dhamiria, alafu tenda. Mbona ameanza mapema? Vumilia, kusudia, alafu tenda. Mambo hayo matatu ya msingi ni muhimu sana kuyajua. Jambo la kwanza tumesema, alafu mbili, Kitabu cha Mwanzo tumesoma, naomba turudi pale, mtumishi wa Mungu.
Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa kwanza.
Ndio, karibu.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Asante. Wakati umeshaandika mambo matatu, niangalie hapa usoni kwenye kipaji cha uso. Nimezungumza mambo matatu. Jambo la kwanza ikiwa ni kusudia. Sasa niwape sura ya Mungu huyu ambaye tunamwabudu. Mungu ndiye bosi wetu sisi. Na huyu bosi ambaye sasa sisi ndio tumewekwa kwenye uso wa dunia, aliwahi kugoma kwamba kuna vitu havihitaji. Na nataka nikueleze rafiki yangu mpendwa, usipotengeneza mgomo, kuna vitu vitakung'ang'ania. Nataka tu nisikilize vizuri. Na wazee mwanze kuanza kuweka feni, umeanza kuona joto. Mungu ambaye ni bosi wetu, kuna vitu alikataa. Na mimi nasema leo nikiwa madhabahuni, Mungu amenipa wewe ili niwe baba kwako. Kuna vitu natamani niviwekeze ndani yako kwa makusudi kabisa. Ila ukikubali ukachukua, kuna mambo yatabadilika. Ukisema huyu jamaa naye ameamua tu kuja hivyo alivyoamua kuzungumza, sawa. Lakini Mungu alikusudia kwa moyo wa dhati alipoona kuna vitu ambavyo havileti utukufu mbele ya macho yake. Maandiko yanasema aliona giza limetanda. Maana siku zote unaposikia kitu kinachoitwa giza, manake ni mahali pasipokuwa na matokeo. Mtu akitembea gizani hawezi kufanya chochote. Giza linawashiria utupu, mahali pasipokuwa na kitu. Mtu aliye gizani, tafsiri ya mtu aliye gizani manake haoni mbele, hana future. Tunasema watu wasiokuwa na future ni watu ambao wako gizani. Sasa Mungu alikataa hiyo biashara kwamba hawezi kukosa kuwa na future. Maana yake alipoona giza kule juu akaanza kuweka wazo kwamba hapana, lazima niwe na mtazamo wa kuliondoa giza. Kumbuka giza tumesema ni eneo ambalo halina future, hakuna kuona mbele. Tukizima taa usiku tukakwambia tuambie yaliyoko kule kanisani, labda wewe uko kule kwa mchungaji, tuambie yaliyoko kule, nasema niko gizani sione. Na saa zingine utaomba tochi ili mtu akumulikie uone kilichoko mbele, na ukimulikiwa unaweza ukawaambia watu kuna kitu naona kule mbele. Sasa giza mara nyingi linatanda kwenye maisha ya walokole. Na mimi nazungumza na watu mliamini, alafu nikiwa naongea, tafadhali naomba unionyeshe uso wa tabasamu. Sasa zingine ninakuja kama vile nataka nikuchome sindano malaria iondoke. Piga kelele, sema amen. Kwa hiyo unanitia moyo tu, unanionyesha uso wa tabasamu, naambia Baba wa miale ya moto, zungumza. Na mimi nazungumza. Giza linatanda kwenye maisha ya watu walioamini. Tunaishi maisha ya kutoona kule. Nikuulize swali, Ingetokea pale ambapo mtumishi wa Mungu Ellen, kwanza hongera sana. Unajua nilikuwa sijapekua mtandao, baadaye nikaa naona picha fulani, tumpigie makofi madam kidogo. Sasa nikajipangusa usoni tu, unajua sitembelei kwenye mtandao na kuwa nakaa muda mrefu. Sasa jana siku nini ilitokea? Ilikuwa ni siku gani? Jana Jumamosi. Ikawa na kabla ka kupumzika. Hapo mwanzo Mungu akaumba mbingu na nchi, nayo nchi hapo ilikuwa ukiwa.
Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa.
Tuambizane ninyi watumishi wa Mungu ambao mnafahamu Kiswahili. Mimi nazaliwa Kagera. Kiswahili sio sana kivile, ila tungekuwa tunahubiri kwenye Kilugha ingekuwa vizuri zaidi. Mtu anapozungumza ukiwa anamaanisha nini? Ukiwa. Niulize wazee hapo. Eti ukisikia mtu anazungumza ukiwa anakuwa anamaanisha ukiwa. Baadaye tutakuja kwa mada. Amenitishia kidogo. Ingize kingi hapo.
Ngoja nijaribu kwa sababu nani somo la Kiswahili kwa ninaacha mbali sana.
Sawa.
Ukiwa navyoelewa ni kitu ambacho huwezi ukapata kitu mahala pale chochote cha aina yoyote. Yaani ni kitu ambacho huwezi ukapata popote, iwe ni udongo, iwe ni nini. Yaani ukiwa, yani huwezi ukapata kitu mahala hapo. Yaani kitu ambacho huwezi ukapata kitu mahala hapo. Mimi navyoelewa ndio hivyo.
Sawa. Tumpige makofi. Amezungumza. Katibu, huyo ndiye katibu wa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Unajua katika lugha neno moja inaweza ikawa na maana zaidi hata 10, maana pana.
Sawa.
Mimi ninavyoelewa ukiwa naelewa kwamba ni utupu, yani utupu, hamna kitu, au utupu au upweke, naweza nikasema hivyo.
Sawa.
Asante.
Kwa neno la Kiingereza
Kiingereza ukiwa, siwezi kujua.
sasa. Sawa. Mzee, unaweza ukajaribu kidogo.
Amina. Mimi ninavyoelewa kulikuwa hamna kitu chochote.
Wewe umeenda moja kwa moja, tumesoma wewe mawazo yako.
Kulikuwa hamna kitu chochote.
Sio kulikuwa. Wewe mawazo yako tunaposema ukiwa.
Mawazo yangu ukiwa, kulikuwa hakuna chochote, kimya kabisa, kulikuwa hakuna chochote.
Ni nini? Sasa mbona unabalenga kule kulikuwa? Wewe mwenyewe tuambie ukiwa ni nini?
Ukiwa hamna kitu chochote.
Okay, sawa. Ngoja tuende kwa wataalamu. Huyu mzee
Bwana Yesu asifiwe. Mi kwa ufahamu wangu mdogo sana,
siseme mdogo sana, mkubwa sana.
ninavyoelewa,
Ndio.
kwanza kabisa ukiwa moja, naweza kusema ni upweke na kata stroke kuacha. Asante.
Sasa nimalize katibu. Wewe tuanzie kwa maana wewe unaweza ukamaliza kabisa show. Ukiwa ni nini dada?
Apostle, asante kwa kuwa umenitrust. Mimi ninavyoelewa kama alivyosema katibu pale kwamba
Sawa. Lakini saa zingine huwa mnafanyaga makusudi. Hili vazi si imekaa vizuri. Saa zingine huwa mnafanya makusudi. Tumpigie makofi. Huwa mnaelewa cha kufanya. Pigie makofi. Ukiwa ni nini? Ukiwa ni nini?
kama alivyosema katibu kwamba neno moja linaweza likawa na maana zaidi ya moja.
Sawa.
Nataka nizungumze kidogo ya kwamba ukiwa ni ukimya, hata kama ungefanya kitu hakuna kitu kitatokea, lakini unaweza kupata tafsiri ya kwamba ni loneliness, hakuna kitu kinachokusemesha, hakuna kitu kinachozaa, hakuna mafanikio, whatever where you are. Hallelujah.
Sawa.
Thank you, Pastor.
Namna. Ni majira ya wamama sasa hivi, tuwapigie makofi. Sawa, amekwenda mbali zaidi. Karibu madam. Mama wa Morogoro, njoo hapa. Leo mmekasirika, Suti. Amen. Ukiwa
Bwana Yesu asifiwe. Mimi niongee kwa namna ile ambayo tumeizoea, labda utaelewa zaidi. Mtu anaposema madam ni mkiwa, yaani maana yake ni mtu aliyesimama mwenyewe, hana msaada wote, haoni mbele, haoni nyuma, yaani haoni kitu ambacho kinaweza kikamsaidia, yaani yupo kama jinsi alivyo.
sawa sawa. Asante. Piga makofi pale. Tuje hapo alafu baadaye tutamalizia kwa madam. Chao.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninavyofahamu ukiwa ni unyonge ama udhaifu.
Ise. Mahakamani mahakimu wana kazi. Mmoja nimepelekwa mbali. Karibu. Njoo, njoo. Njoo. Haya bwana, tuambie mwalimu wa neno la Mungu ukiwa ni nini? Professional yeye ni mwalimu. Ukiacha neno la Mungu, profession by profession ni mwalimu. Au ukiacha swala la kupita hewani, lakini sawa, sasa by profession ni mwalimu. Mwalimu kabisa wa kumsaidia mtoto kutoka kwenye A, E, I, O, akajua kutunga sentensi na akafanya vitu vikubwa. Ana uwezo. Lakini si tu mwalimu wa kawaida, ni mwalimu aliyeaminiwa na wizara kuwa mwalimu wa walimu wengine, ni mwalimu mkuu. Kwa hiyo ana vyeo. Lakini pia kanisani hapa ni mkurugenzi wa maombi, lakini pia ni mwenyekiti wa wanawake kwenye kanisa la mahali hapa. Haya, twende kazi.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Alafu ni mwalimu wa lugha. Piga makofi, mwalimu wa lugha. Zile lugha zenye tungo tata ukizipeleka hapa umemaliza kazi. Piga makofi tena.
Haleluya.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake tena. Tunazungumza kuhusu ukiwa. Siwezi kwenda mbali na Biblia namna ilivyozungumza. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa. Unajua aliposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, maanake kabla, baada ya kuziumba mbingu na nchi ulikuwepo Utatu Mtakatifu. Alikuwepo Baba, akawepo Mwana, akawepo na Roho Mtakatifu.
Sasa usiende mbali ukamaliza ujumbe wangu mimi nikakosa cha kusema.
No, siendi mbali. Maana yake ni nini? Wakiwa mbinguni, wakiichungulia dunia, wanaona hakuna kitu kilichopo.
Sasa sasa sawa
Kitu ambacho kinanieleza ni kwamba kumbe hakuna utoshelevu ambao Mungu anaweza kujitosheleza. Mbingu hazijitoshelezi bila uwepo wetu.
sawa sawa,
Mbingu hazijitoshelezi bila kuona dunia ina kitu kinachofaa. Na ndio maana kuna wasemaji wametangulia wakasema ukiwa ni kukosa mafanikio, ni kukosa nini, kwamba chochote kilichokuwa kinakosekana duniani mbingu ziliona kama ni ukiwa.
ndio. Come on, hapo nilikuwa napataka, mpigia makofi kabisa.
Kwa hiyo
Ndio
haleluya. Kwa hiyo kilichokuwa kinakosekana duniani, mbingu zikakaa zikaona, mbona hakuna kilicho, mbona hakuna watu, mbona hakuna miti, mbona hakuna bahari, mbona hakuna ziwa? Wakasema nchi ilikuwa ukiwa.
basi, metosha, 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 pigia makofi.
Kwa ukiwa ni
Metosha. Niliona kama ujumbe sasa nitaishiwa hapa. Lakini haiwezekani bwana. Masikio hajawahi kuzidi kichwa, lazima niwe na kitu cha kusema. Pigie makofi Yesu. Sasa point yetu ilikuwa kwenye ukiwa, na turudi pale tuseme kama ingetokea kwa topic hiyo ya Mungu kutazama akaona hakuna kitu, kama ingetokea akaacha hivyo hivyo, nini kingetokea? Yaani asiwe na wazo lingine, ameona ukimya alafu akanyamaza. Nini kingetokea? Jibu tu la shortcut.
mimi nawaza ambacho kingetokea, nadhani yani kungekuwa shetani au dunia imepewa mamlaka nyingine, maanake mamlaka ingekuwa amepewa mtawala wa dunia, maanake tungekuwa wazuraji Yesu, maanake ushindi tusingeupata.
Kwa hiyo sisi tungekuwa wazururaji tu, hatuna chochote. Sawa, piga makofi Yesu. Hey. Hiyo ndio point nilikuwa naitafuta. Ama Pasco nataka kuongezea, maana ulivyokaa onekana kama mpeleke mic. Pasco.
Unatuambiaje? Kwa sababu kama una uwezo wa kugusa button zikalia milio tofauti tofauti, hata huko napo unaweza. Aha, ukiwa yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini wakubwa wameshasema, wameshamaliza, sina cha kusema.
Amemaliza. Asante. Pigie makofi. Pasco amesema wakubwa wameshamaliza. Nilichokuwa nakitafuta, watumishi wa Mungu, tujenge ufahamu kwenye maisha yetu. Na nielewe vizuri. Tujenge kitu kinachoitwa ufahamu. Na hapa asubuhi nilisema tusipokasirika tunaweza tukakaa wakiwa, wakati kumbe hatujachukua maamuzi. Kwa hiyo point ambayo waliacha nyuma watumishi wa Mungu ni maamuzi ya dhamira kwamba Mungu afurahishwe na kitu kinachoitwa ukiwa. Akaanza kutengeneza wazo na ile jopo lake la mbinguni, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wakatengeneza wazo. Wakasema ili tuweze kuondoa ukiwa, lazima tuwe na jambo la kufanya. Punga mkono wako kama unanielewa. Lazima tuwe na jambo la kufanya. Lile jambo tutakalolifanya litasababisha ukiwa kuondoka, yaani ule utupu kuondoka, pawe na kitu. Na asubuhi ya leo wakati nasimama nikasema kukaa bila kitu ni kama dhambi fulani. Na mimi moyo wangu kila ninaposimama sipendi maisha ya ukiwa, napenda maisha ya kuwa na kitu. Na ili uwe na kitu inahitaji maamuzi. Mungu alichukua maamuzi akasema hapana, haiwezekani dunia ikakaa ukiwa bila kitu. Lazima tuwe na kitu cha kufanya ili ukiwa uondoke. Manake kama tuna kitu tunachokiona leo, tunaona miti, tunaona milima, tunaona tu dunia ilivyopambwa. Maana yake kuna watu waliokasirika, wakawa na dhamira kutoka ndani kwamba kuna vitu fulani hatuhitaji kuviona. Mimi narudi kwenye life ya kawaida. Kule redioni nimekuwa mhubiri wa tofauti sana mpaka kushangaza dunia, kwa sababu mimi siongei Yesu alitembea juu ya maji, na baada ya kumaliza kutembea juu ya maji ikawa nini? Simeishia hapo. Lakini nazungumza vitu ambavyo ni maisha kutoka kwenye neno, lakini tuyazungumze maisha. Yanasema kwenye mzoga wa simba ilitoka asali. Yaani tunatafuta kitu cha kutuvusha kwenda mahali fulani. Niwaeleze watakatifu mlioko hapa kanisani, hakuna kitu kinacholeta shida kwenye maisha kama kuishi maisha ya ukiwa. Ukiwa ni kitu kibaya sana. Na kwa nini saa zingine ukiwa unaendelea kukaa? Tuna watu watumishi wa Mungu ambao hawana mambo matatu niliyoyasema. Hawajadhamiria. Usipodhamiria kuondoka kwenye jambo fulani, lile jambo litaishi, litakaa, litaendelea kutafuna maisha yako. Na nikawaza kama tutabaki upande mmoja wa kukemea mapepo kwa sababu watu wanayo, alafu tukaacha kuelekeza watu namna ya maisha. Ukishapona pepo kule tumboni kutakwambia nataka kula, mwili wako utakwambia nataka kuvaa. Na natafuta kuondoa ukiwa kwenye kanisa na mahali pamoja, ili watu wafike mahali wawe na kitu ambacho wazungu wanasema tangible, kitu kinachoshikika. Na ili uweze kuwa na kitu kinachoshikika lazima udhamirie. Uyatazame maisha yako, udhamirie. Mungu alitengeneza dhamira kutoka ndani kwamba hapana, dunia hii kuendelea kukaa linaonekana giza, hapana, tukae alafu tuondoe giza Iwe nuru. Na tafsiri ya nuru ni kutembea ukiwa unaona mbele, unaona kesho yako itakuwa imekaaje, unaiona leo yako itakuwa imekaaje. Ukitembea gizani manake huoni. Lakini kwa nini Mungu anatanguliza nuru? Alitamani kuona maisha yanayo yenye future ya kuona mbali, kwamba leo ninaishi lakini kesho nini kitatokea. Niko naongea na Watanzania wa kawaida wa kama ambie huku na huku tuko tunaendelea huku jamani. Naongea, hakuna kitu kinacholeta shida kama maisha ya ukiwa. Jumapili wakati nafundisha habari ya fanya chochote kwenye zile hatua zangu 14, nilisema lazima tudhamirie, tufanye kila kitu ili tuyaone matokeo ya leo na kesho. Kwa nini tunarudi nyuma kulifundisha kanisa? Ni kwa sababu tunatembea gizani, hatuoni. Tumekaa upande mmoja tukifikiri mafanikio yetu yatatokana saa zingine kwa sababu tumeomba sana, kwa sababu tumetengeneza mikesha sana. Ni kweli tunapotengeneza maombi na mikesha tunajijenga kiroho, tunapanda viwango kwa mtu wa ndani, lakini maisha ya ukiwa yanahitaji jitihada zako mwenyewe. Wewe mwenyewe. Kama kuna vitu vimekung'ang'ania katika maisha, lazima udhamirie wewe mwenyewe kuviondoa, tena kwa moyo wa dhati kwamba it's time. Kama ni mwaka huu ama ni mwezi huu ama unaofuata, lakini lazima uwe na dhamira kutoka ndani. Onyesha watu, nachunga watu, lakini wote machozi yanatiririka. Namuuliza Mungu nini? Ni kwa sababu ya magonjwa ama ni kwa sababu ya kitu gani kinachowalia? Katika ulimwengu wa roho Mungu akanijibu, watu hawana utoshelevu. Usipojitosheleza utalia machozi kila siku. Utoshelevu ni kitu kinachofuta machozi. Ukiwa mfuko wako unasoma, mwenye nyumba akisema kukuliluku, asubuhi unaita kenta, unaambia amisha vitu yangu kwa sababu nina jeuri la pesa. Lakini kama hauna chochote, utatengeneza msiba ambao matanga yake hatujui ni lini, na wote watakao kuja asubuhi wakakuta unalia, utakuwa umetengeneza vikao ambavyo havina mwenyekiti, gumzo ya mtaani. Nataka ukasirike ili ukiwa uondoke katika maisha yako, uishi kwa amani.